Kaini sadaka yake alipoiwasha moto, kumbe Mungu mbinguni akaanza kuipiga hivi, anaikataa isipande. Kwa ule moshi ukaanza kuenda hivi, unayumba unayumba, ni kama unagonga kitu unarudi, unagonga ukuta fulani unarudi. Ikajulikana watu wote waliopo kwenye ibada ile kwamba sadaka ya Kaini Mungu ameikataa. Hivyo watu wote macho wakaanza kumkodolea Kaini, ametenda dhambi gani? Kwa nini sadaka ameikataa na ya ndugu yake imekubalika? Hata Adamu akaanza kumwangalia Kaini, umefanya nini? Umetenda dhambi gani? Maana tangu nimekuzaa sijakufundisha habari ya uzinzi, sijakufundisha habari za ulevi, umeupata wapi? Na kizazi hiki ni mimi mwenyewe baba yenu na mama yenu huyu, hayupo kizazi kingine. Umetenda dhambi wapi na umetenda na nani? Maana hakuna anayejua dhambi, hata mimi baba yako sijui kama kuna zinaa. Kaini, umefanya nini machoni pa Mungu? Maswali yakamzidi. Ndipo Kaini hakuwa na la kujibu, kwa kuwa Adamu alikuwa hajui, lakini Mungu alijua. Naona kumbe kosa kubwa la Kaini ni kumtolea Mungu sadaka dhaifu, akamletea masazo. Kama unavyoweza ukatoa, Mungu nampelekea shilingi 200, lakini inawezekana akija baba yako unamkatia nyama kilo 2, Mungu unampa 200, na unafikiri na Mungu anaipokea, kumbe Mungu haipokei. Unampa maisha masazo Mungu, unasema Mungu ni wa Jumapili, ndipo unanawa na kuoga vizuri, unajua kuna kanisa hili, lakini Jumatatu, Jumasaba pale karabuni unaambiwa Bwana tukaombe, unasema hamna, sisi sio walokole, sisi tunaabudu Jumapili. Jumapili tu ndio unajua kuimba Yesu ni Bwana, lakini Jumatatu unaimba nyimbo za mangerengere, unaimba nyimbo za kina Pepe Kalle. Hata kwenye simu yako umerekodi hizo hizo za Pepe Kalle, unatembea unasikiliza hizo hizo, lakini ni Mkristo na Jumapili unakwenda kanisani, alafu unategemea nini katika sura hiyo? Hiyo ndio ibada aliyokuwa nayo Kaini. Alikataliwa na wewe utakataliwa, maana una ibada dhaifu, unampa maisha Yesu dhaifu. Unamjua kumwimbia Yesu Jumapili, lakini Jumatatu unaimba za Pepe Kalle, alafu unategemea ukifa uende kwa Yesu ambaye hukumrekodi hata kwenye simu yako. Uliishi na Pepe Kalle, ulicheza kwa Pepe Kalle, hata ukavaa kama Pepe Kalle, ukawa na step za Pepe Kalle, na ndani ya nyumba yako umeweka mikanda ya kina Pepe Kalle. Hiyo ndio inayokutikisa, ndio inayokulaza usingizi. Alafu siku ya kufa unasema uende mbinguni. Ya kwa nini? Eti kwa kwani Mkristo. Bwana anasema wengi watataka, hawataingia, hawataingia, hawataingia kwa sura hiyo, hawataingia kamwe. Haiwezekani Mungu mjue baada ya kufa, haiwezekani. Mungu anasema mjue leo, umwamini leo. Yesu anasema usiposadiki leo utataka kuingia, hautaingia. Haleluya! Anasema ndipo utasimama nje, watasema Bwana, tulikula na kunywa. Jana nilisema hata ungekula sakramento debe zima, mbinguni huendi. Hata ungekula gunia lote huendi, mpaka uache dhambi kwanza, alafu kila sakramento hiyo Bwana anaikubali. Lakini eti kwa sababu unajua tu ni sakramento, wewe unaenda kwa chamu na kula, unapeleka kilabuni, mbinguni huendi. Sakramento yako imekufa kama ulivyokufa. Lazima uamini Yesu ni Mwokozi na umeokoka. Alafu ukiokoka ndipo ule sasa ule mwili wa Kristo. Maana ya kula ule mwili, maana yake tunashikamanishwa tabia za Kristo na tabia zetu. Hiyo ndio maana mtu ana Biblia inasema ole wake alaye kama hajatakasika, ole anajipalia makaa ya moto na laana zitamfuata. Na ndio maana unaweza kula sakramento kila Jumapili, huna badiliko lolote, na zaidi ya yote utaona mapepo na mashetani yanakuja kukaba na mengine yanakunywa damu yako. Kwa maana wakati mwingine umekula sakramento, lakini maisha yako hayajulikani. Hata nyumba unayoishi bado una mashaka nayo, unahisi unarogwa, kumbe ni kwa sababu unakula kitu kisichokusaidia.
Laiti ungejua, ungekula wokovu kwanza, alafu ile sakramento yako ile inatakasika. Ile ni mwili. Yesu akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Unapokula ule mwili, manake unakumbuka kwa nini Yesu alikufa. Sio desturi tu ya kula tu kama kisamvu. Sio. Lazima ujue kwamba unakula hii inamaanisha nini. Lazima ujue. Na kama hujaokoka, acha. Acha. Yesu anasema usipookoka hautaingia kamwe. Usiposadiki leo, usipomwamini Yesu leo, hautaingia. Yesu anasema msipoamini huku niendako hamwezi kuja. Sio mimi nasema, Yesu alisema. Naona Kaini ikakataliwa. Ndio maana nilisema hii ndio dini ya kwanza hii. Sio hizi unasema sijui dini ya saba. Hata tukija kwa Yesu, nilisema jana, dini ya Yesu iliitwa nani? Nazarayo. Maana iliandikwa toka vitabu vya nabii, atakuja ataitwa Mnazarayo. Hivyo imani na dini ya Yesu. Ndio maana akihubiri kwenye makanisa ya Wasabato, wakiondoka anaondoka anaenda nao kwenye kanisa lake. Lilikuwa mlimani chini ya mizeituni. Alafu nyewe mnafikiri mkijenga makanisa na kuweka marumaru na rangi nyingi ndimo Yesu yumo. Kumbe sio. Yesu hakai humo. Anakaa kwenye moyo. Haleluya. Sifa za Bwana zivume. Anakaa ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana ukiwa na Yesu Kristo, hata usipokuwa nini, utaonekana kama mchawi, maana mambo yako hayatapimika yakapimwa, hayawezi kueleweka, maana utaishi kwa namna ya kimungu Mungu. Hata tembea yako ni kimungu Mungu. Watajaribu kukuwazia hivi, watakwenda na kupima, haipimiki, maana uko kama Mungu. Hapa tulipo tupo kama Bwana, maana Mungu yuko ndani yetu nasi tu ndani ya Yesu Kristo, na ndio maana tunazungumza habari hizi tukiwa na uhakika naye, maana tuko ndani yake. Haleluya, haleluya. Tumekata tiketi ya kuingia, lakini Bwana anasema wengi mnaowaona wanakuwa wengi, watataka kuingia hao wengi hawataingia. Watu wanafikiri kwenda mbinguni ni wingi wa kundi duniani, wanafikiri ni udogo, ni kwamba sisi tuko wengi. Mnajiulizeni, mko wengi, mnaenda wapi? Mnafanya nini? Je, mumeokoka? Unakuta hamna. Ndio hao wanasema kila asubuhi tufuile kui, alafu na kifa unasema uingie mbinguni, wakati ulitafuta kufa duniani, umefia kwenye sute. Kumbe mnajua pombe ni kufa. Ndio maana nasema tufuile kui, maana yake tukanywe wapi? Kumbe mnajua pombe ni kifo. Alafu kinywa pombe umekufa, unasema mwe niombeeni huko duniani, Mungu tunamweka pema peponi. Mungu anasema hawezi kuja. Ndio maana maandiko anasema heri wafu wafao tangu Bwana katika Bwana tangu sasa, sio baada ya kufa. Wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana pamoja nao. Ukisoma Paulo katika kitabu cha Timotheo anasema dhambi za mtu, kuna dhambi zingine zinamtangulia mbele na zingine zinamlinda duniani anapoendelea kuishi, kuna zingine zinamlinda, naambia leo twende tukanywe. Ndio maana mtu anaweza anasema hawezi kulala mpaka amekunywa, anafikiri ni staili ya maisha, kumbe sio, amefungwa na ile nguvu ya dhambi. Hata kama ni nani, hata kama ni mchungaji kama mimi haendi, hata kama ni askofu, hata kama ni padri, hata kama ni nani, mbinguni hawaendi kwa vyeo vya dunia. Hatuendi kwa tiketi ya uchungaji, hapana, wala ya upadri, hakuna. Vyote hivyo ni feki. Aliye safi ni mtakatifu tu, huyo ndo atakayemwona Mungu. Haleluya, haleluya! Lazima ujue hilo. Na ndio maana Yesu alikemea kitabu Ezekieli 34 akasema, ole wenu wachungaji mnaosema iwe amani wakati hapana amani, na kondoo zangu wanakufa, mnakula sadaka zao wakati wanaendelea kufa, wanarogwa na mapepo, wanapagawa, alafu mnasema nenda ya amani, watu hawana amani. Anasema ole wenu, mnaabudu. Mtu naye abudu huwezi kukaliwa na mapepo. Yaingie mapepo, wewe unaishi na mapepo, alafu na kanisa na mchungaji unaye.
Mimi nasema kama una mapepo na mchungaji unaye, muhame huyo mchungaji, muhame hilo kanisa hapa. Kama unaabudu halafu mapepo yanakaa, mashetani, kwa nini yakae? Baba yetu uliye mbinguni na majini yako ndani, nayo nasema Baba yetu uliye mbinguni. Unajua kabisa. Na wewe kwa kujua mchungaji wako hajaokoka, hana Yesu, unaenda kwa mganga wa kienyeji. Maana unajua imani yako haina Yesu na mchungaji wako hana Yesu. Alafu ukitoka mganga wa kienyeji unaenda humo humo, Baba yetu uliye mbinguni, unatoa na sadaka. Utakufa na kwa Yesu wendi. Hata ungesema baba yako aliye mbinguni, aliye duniani, aliye kaskazini, aliye mashariki, useme upendavyo, mbinguni hatuendi kwa sala hizo, wala hautamwona Mungu kwa hilo. Hata ungeimba mpaka kesho kutwa, hiyo ndiyo sio tiketi hiyo. Bwana anasema msipoamini na kuokoka mutataka, lakini hamtaweza. Jibu ni kuokoka tu, lazima ukubali. Hapa mtu asikudanganye, jitunze, jiponye nafsi yako mwenyewe. Usidanganyike na watu wanasema hakuna kuokoka. Huyu mwenye mbingu anasema usipookoka utataka kuingia, hautaingia. Kwa hiyo watu waliokufa bila kuokoka, hata mmeombea sala 70 hawajaingia, wako kuzimu. Na ndio kilichomdanganya yule tajiri. Naona alivaa nguo nzuri safi, Biblia inasema za zambarau nzuri, akajisikia akitembea, wanasema wewe ndio mwenye hekima. Maana watu wenye pesa duniani, watu wote wanasema huyu ndio ana maneno ya maana, eti kwa sababu ya pesa. Mwenye maneno ya maana, wa kwanza Yesu, wa pili wachungaji hao, ya tatu aliokoka tu, sio mwenye pesa. Unanunuliwa akili kwa sababu ya ufukara tu. Nasema huyu ndio mwenye hekima, ndio ana maneno, huyu ndio anatusaidia na kanisani, huyu kwa kweli ni mtu wa Mungu sana huyu, eti kwa kuwa amekupa ukanunue mtu hapo. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu sio kwa sababu amekupa wewe hela, sio hilo. Mtu wa Mungu ni yule anayekwenda kama Mungu anavyotaka. Huyo ndio mtu wa Mungu, huyo ndio maana wa Mungu, sio kwa sababu amekusaidia 200 alafu wewe unampandisha huyu. Kwa kweli hapana, ni mtu wa Mungu huyu. Wanamsema tu eti kwa kuwa amekusaidia shida za haja yako, sio hivyo. Kumbe ni mchawi, ni kahaba. Wewe unamsifu ni mtu wa Mungu, kumbe ni mtu wa shetani. Wewe unaangalia kile ulichokiona, usivyoviona ni vingi kuliko unavyoviona. Mungu ndiye anayejua siri ya mtu. Hata wewe Mungu anakujua hapo unavyoishi, unavyotembea, na ahadi ulizonazo baada ya hapa Mungu anaijua. Hata lile unalokwenda kutenda baadaye Mungu analijua, na utakwenda wapi Mungu anajua, utakanyaga wapi Mungu anajua. Ndio maana wengi katika hayo maandiko anasema wengi wakadhani watarudi salama, wengine wakarudi hawana kitu chochote. Bwana Yesu atusaidie mno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wale watasema, Bwana, tulikula na kunywa, tulisikia na habari zako katika njia. Maana hapa tunahubiri, tuko njiani, si ndio? Tumesoma hapa, tulisikia habari zako katika njia. Na utaenda kusema hivi, kama hautaokoka ukifa utaenda kukumbuka injili hii, maana tupo katika njia hii. Utaenda kusema hivyo hivyo, tulimsikiliza Mwambete Bwana akihubiri katika njia ile ya Bango. Yesu atasema ulifanya nini? Ulipomsikiliza ulifanyaje? Sikumtukana, lakini nilimsikiliza tu, wala sikuwa na mbeza. Nilimsikiliza Bwana, mbona sikumtukana? Mbona nilimsikiliza tena, nilikuwepo siku zote kwenye mkutano ule. Nihurumie Yesu. Yesu atasema sijui utokako. Wewe unajitambulisha umetoka Bangwe, mimi nawajua waliotoka Bangwe. Atakufyatulia, wanakuja Mwambete nambari 1, waliotoka Bangwe hao. Wanakuja Mwambete hapa, wanakuja na vijana wangu, kama mupo jitokeze, watakuja. Haleluya. Watasema hawa ndio niliowajua waliotoka Bangwe. Na wewe ulikuwa Bangwe gani? Tena huyu nilimuona na hubiri. Atasema alipohubiri ulifanyaje? Ulienda wapi? Mbona hukuwa pamoja naye? Ulienda wapi? Ndio, nilikuwa na imani yangu na mimi nilienda kanisani. Tena kwa kweli niliwahi hata asubuhi nilitoa na sadaka. Asema sijui utokako, nenda ulikotoa sadaka. Nenda.
Haya ni amina na kweli. Haleluya. Ndio maana Biblia katika Biblia inasema wanadamu msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Hadhihakiwi Mungu. Huwezi ukampangia Mungu namna ya kuabudu. Huwezi ukampangia njia zako. Huwezi kumlazimisha Mungu akufuate wewe. Huwezi. Mungu anasema, Yesu akasema, ukinipenda jikane kwanza, beba msalaba nifuate. Haleluya. Sio misalaba ya kuvaa shingoni hiyo. Sio ya Yesu aliyekufa. Hiyo ni laana hiyo. Wachungaji hata tuambie tu. Haleluya. Sio hiyo aliyoisema. Msalaba manake ni imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo Mtume Paulo amesema katika kitabu cha Wakorintho, kama sikosei, kama sio Korinto basi Waebrania, anasema ndugu zangu, wala msitushangae kwa nini tunakuwa hivi. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ulioko ndani yetu ndio unaotuhimiza na kutubidisha tuendelee kuyasema haya. Ni upendo wa Mungu. Hata kama watu watasema, kama tutaambiwa hatuna akili, basi hatuna akili kwa ajili ya Bwana, lakini kama tuna akili za kutosha, basi ni kwa ajili yenu. Hilo Bwana, usishangae hata tunapohubiri njiani, ni upendo wa Yesu unaotubidisha ndani yetu, wala hautulazi, hatulali usingizi, unatuamusha, unatuhimiza, unatutuma tu, unatufanya tusinyamaze, wala sio sisi, yuko naye tufanya iwe hivi, ni upendo wa Mungu tu. Haleluya! Na ndio maana hatunyamazi, unatuhimiza tuyafanye haya, na ndio maana tunaendelea kusema hata usipookoka leo, haleluya, mwezi ujao nakwenda Kenya, naenda Kenya. Sishangae Mwambete huyu huyu ameanza kupanda na ndege. Ndio, ni kwa sababu ya upendo wa Bwana ulioko ndani yangu, niwapelekee na Wakenya huko. Haleluya. Mwezi ujao wa 12 naenda Kenya. Wewe karaga bao, wewe endelea tu kusema Mungu wetu, aha, Mungu wako wewe. Unaweza ukasikia injili hii wakati mwingine usiokoke, kwa sababu anayehubiri ni Mwambete unayemjua. Unafikiri wokovu ni wa kujuana, kumbe sio wa kujuana, ni wa kumwamini Yesu Kristo. Usipoamini wewe na waendea wa Kikuyu kule Kenya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Juzi wiki moja mbili iliyopita nilikuwa hapo Tunduma kwa Wanyamwanga, nimemwona Mungu alivyofanya kazi. Mfipa mwenzangu, usipoamini, usipookoka hautaenda kamwe. Pamoja na ibada zako, pamoja na Ukristo wako, pamoja na yote unayofanya, unayodhani unafanya kwa ajili ya Bwana, Bwana haendi hivyo. Mungu yeye amekaa pending, anajitegemea. Lazima ujue tu ya kwamba Bwana anataka nini kwako, anataka uishi vipi, matendo ulionayo, je, Bwana ndio anayotaka? Hilo ndio ibada yako. Unavyoishi, je, Mungu ndivyo anavyotaka? Sema yako na matendo yako ndivyo anavyotaka. Unaona unavyoenda, hata unaomba usiku, je, Mungu anakusikia? Ndio maana wengine, mimi kwenye imani yangu zamani tulitungiwa sala za kuomba. Hii ndio sala ya kulalia. Hii ndio sala si ya kuombea nini, hii ndio sala ya nini. Yaani masala mengi. Ukisahau unafungua kitabu, unafungua unakumbuka, ndio pameandikwa hivi, Mungu wetu wa mbinguni, unasoma. Ni maombi haya. Paulo anakejeli haya, anasema ninyi Waafrika, ninyi Wafipa, Wandali, Wakinga, Wasumbawanga, kama mlikufa pamoja na Bwana, kwa nini kujitia chini ya amri kama watu wenye kuishi duniani, hali mkifuata mafundisho na manyonge mliojitungia wenyewe, mliojitungia. Hivi hizo sala unaimba, unafikiri ni Yesu alisema hizo? Unafikiri ni nani? Wajanja wamekutungia tu. Ndio maana kila siku hiyo hiyo unaumwa tumbo, Baba yetu aliye mbinguni, baadaye kusema kwa